Ni siku nyingine tena Mungu ametupatia. Ubarikiwe kwa kuwepo tena mahali hapa ukisikiliza na kutazama Moyo TV. Kipindi hewani ni Saba Nzito Zenye Nguvu, kipindi ambacho tunazungumzia maisha katika engo zote. Leo nimeona nizungumze tena kwa habari ya mahusiano, na bila kupoteza muda, mada yetu mezani ni mambo 7 ya kuzingatia baada ya kuvunja mahusiano au baada ya kuachika. Jambo la kwanza, tambua kwamba wewe sio wa kwanza kuachika. Usijipe vidonda vya tumbo au kuugua magonjwa ya stress, misongo ya mawazo, magonjwa ya moyo, eti tu kwa sababu umeachika.
Are you all my personal dream?
Inawezekana ni fursa yako ya kumpata mtu bora zaidi, au sio bwana? Inawezekana ndio mwanya wa kufanikiwa kwenye maisha. Inawezekana breakup yako ndio breakthrough ya wewe kuwa tajiri, ya wewe kuwa huru kufanya mambo mengine makubwa.
Everything you know is in your mind.
Inawezekana sasa ndio mlango wa furaha. Hebu nikuulize, mahusiano ambayo hayana furaha nini maana yake? Kama tu kwenye uchumba unalia kila siku, nini maana yake? Kumbe kuna aina ya mahusiano ambayo ukivunja ndiyo yanafungua mlango mwingine wa kumpata mtu ambaye atakuona wewe ni bora, atakufurahia na mkajenga future iliyo ya maana. Unaelewa ninachoongea? Uwepo wa mtu asiyefaa kwenye maisha yako unazuia au unaziba nafasi ya mtu wa maana kuja kwenye mahusiano, kuja kuweka mahusiano na wewe, au sio bwana?
Are you all my personal?
Unapokuwa na kimeo ndani kinajaza nafasi ya kitu bora. Kwa hiyo in case it is important or must to break up, break your relationship peacefully, na utambue kwamba wewe sio wa kwanza kuachika. Jambo la pili, usichukie wanaume wote au wanawake wote eti kwa sababu ya huyo mmoja au hao wawili au wanne ambao walikuzingua kwenye mahusiano yako. Watu wako tofauti bwana. Usije ukaziba fursa ya kumpata mtu sahihi eti kwa sababu umesema wanawake wote ni waongo, wanaume wote matapeli, au unasema wanaume wote ni mambwa. Ukiletewa hapo wanaume wote na hapo yupo kakako na babako, ukasema hapo uonyeshe mbwa, utashindwa. Lakini ni nini ninachosema? Kitendo cha kuchukua sampo ndogo ya mahusiano uliokuwa nayo na kudharau watu wengine wote kinakupa nafasi mbaya wewe kusonga mbele, au sio bwana? Kwa hiyo usiwachukie watu kwa sababu ya huyo mmoja aliyekutendea mabaya. Endelea mbele na maisha. Jambo la tatu, usitumie ngono kama kigezo cha kuponyesha maumivu yako. Watu wengi baada ya kuachika kutokana na zile stress, anamkubali kila mwanaume anayekutana naye, anaingia kwenye mahusiano ambayo sio rasmi. Kwa nini? Kwa sababu anajaribu kuponya majeraha, anajaribu kutafuta lile penzi upya kwa spidi. No, usifanye hivyo, kwa sababu wanaokutafuta baada ya wewe kuumia, wengi wao ni wale ambao wanajua kabisa wewe una majanga, unahitaji kufarijiwa. Usiruhusu kufarijiwa kwa mtindo ambao utadhalilisha utu wako. Make sure unakaa muda wa kutosha wa kutulia na maumivu yako. Muda mwingi tumia kucheza na watu ambao ni salama. Namaanisha kushinda na watu, kufurahi. Kama ni mchezaji wa mpira, nenda kacheze mpira. Kama ni unapenda music, kacheze music. Kama una chochote ambacho unaweza kukifanya kitakachokupa happiness, fanya, ila usitumie ngono kama kitu cha kukupoza maumivu yako. Jambo la nne, focus to your problems.
Everything you know is in your mind.
Usitazame makosa ya mwingine, tazama wewe kwenye mahusiano ambao umeyavunja. Ni kwa namna gani umechangia kuvunjika kwa mahusiano hayo? Ni kwa namna gani ulifeli kusolve problems? Kwa nini nasema hivi? Ili upate nafasi ya kujifanyia evaluation na kujitengeneza, hata yatakapokuja mahusiano mengine ujue kwamba I have to do 1, 2, 3.
Natakiwa kufanya 1, 2, 3 ili nisiingie kwenye chain, kwenye mlolongo wa kuvunja mahusiano kila kuitwapo leo. Tafuta kujua chanzo au sababu za breakup. Kuna wengine tangu wame break up hawaelewi kwa nini wame break, hawaelewi kwa nini mahusiano yamevunjika. Mwisho wa siku wanaishi maisha ya makosa, ya kurudia makosa kila siku. Kwa hiyo jitathmini, jua chanzo, na kama unaweza na kama ulihusika wewe katika kusababisha hayo majanga, basi jipe muda wa kujitengeneza. Muombe Mungu akusaidie ili hata mahusiano yatakayofuata yasiwe kizungumkuti. Jambo la tano, usiingie kwenye mahusiano mapya ndani ya muda mfupi. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unajaza tu gap kwamba umezoea kuishi na mtu, umezoea kuwa na mtu wa kukukea, umezoea kuwa na mtu wa kuchat naye, kuwa na mtu wa kumueleza hisia zako. Ghafla mahusiano yamevunjika, unatamani kuendelea kuwa katika ile situation. Ukiingia kwenye mahusiano ndani ya muda mfupi, itakuwa ni hatari kwako. Kwa nini? Kwa sababu hautapata muda wa kumtathmini huyu mtu mpya. Kwa nini? Kwa sababu una maumivu, umemkaribisha tu mtu ambaye atakufariji, lakini kumbe kuna majanga mengine yanakuja. Lakini utakapotulia, ukaponya maumivu yako, ukaponya majeraha ya moyo, utajipa nafasi. Hata mtu mwingine anapokuja kutaka kuingia kwenye maisha yako, utamtathmini, utajiridhisha kwamba yes, kwanza muda ninaweza kuingia kwenye mahusiano, na huyu nataka kuingia naye kwenye mahusiano ana sifa na mimi nina sifa za kuwa naye. Jambo la sita, usipende kukaa peke yako au kuendelea kumtafuta sana ex wako. Kukaa peke yako kutaongeza msongo wa mawazo. Hudhuria ibada, nenda kwenye maombi, nenda kwenye kwaya, nenda kuangalia michezo, jichanganye na marafiki wengine, enjoy maisha. Usikae peke yako kwa sababu stress zile zinaweza zikakutuma ufanye mambo ya ajabu. Unaweza ukajikuta umekuwa mlevi, unaweza kujikuta umeanza kutumia madawa, unaweza kujikuta umefanya mambo ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ukikaa peke yako, msongo wa mawazo unakuvamia kwa spidi kubwa na kwa uzito. Au sio bwana? Lakini ukikaa na watu una refresh, unasikia stories, watu wanataniana, watu wanasikiliza music ina relax your mind. Au sio bwana? Kwa hiyo epuka kukaa peke yako. Jambo la saba, jitahidi kutosema mabaya ya ex wako. Watu wengi sana walivyoachana wanabaki kumzungumzia, unajua yule mwanaume alikuwa 1 2 3, yule mwanamke bwana alikuwa 1 2 3. Haikusaidii kitu wala haikuongezei chochote, wala wanaokusikiliza hawakuoni kwamba wewe ndio unakuwa mzuri sana. Yaliyopita yamepita, funika ukurasa, funua ukurasa mwingine. Yaliyopita si ndwele, ganga yajayo. Au sio bwana? Kumsema vibaya ex wako hakukufanya wewe uwe bora, wala hakumrudishi ex wako. Zaidi zaidi kuna kufanya uendelee kuvutwa nyuma. Kumbuka, we don't live the life of yesterday. Our yesterday has gone. We live today, tunatazama na kesho. Kwa angalia leo nafanya nini na maisha yangu ya kesho yatakuwaje. Au sio bwana? Nimalize kwa kusema hivi, uwe na imani, ujikubali, mtegemee Mungu. Au sio bwana? Mahusiano hadi kufikia ndoa ni jambo ambalo lilikuwa ni wazo la Mungu, ni idea ya Mungu. Kama yamevunjika sawa, muombe Mungu, msihi Mungu, mwambie Mungu nahitaji mtu sahihi. Na wewe ambao upo kwenye mahusiano bado yanayumba, cha kwanza hata kabla hujatutafuta washauri, kabla hujamshirikisha mtu mwingine, pray, ombea mahusiano yako. Kataa mipango ya shetani kwenye mahusiano yako. Kataa hila za yule mwovu kwenye mahusiano yako. Unajua mahusiano haya yanavunjika kwa sababu mbalimbali. Sababu nyingine ni kwamba shetani hapendi tufanikiwe, anapenda kuona tunaishi kwenye migogoro, lakini tukiisha kuzijua hila zake, tunamwomba Mungu na tunawajibika kufanya yatupasayo kufanya kwenye mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano yanajengwa na wahusika, hayatokei kuwa mazuri automatically. Huwa anasema Ndoa nzuri, mahusiano mazuri yenye furaha ni yale ambayo wahusika wenyewe wanawajibika. Kila mmoja anajua natakiwa kumfanyia nini mwenzangu, natakiwa kufanya nini, natakiwa kusamehe, natakiwa kupenda, natakiwa kuelewa lugha ya mwenzangu anapozungumza, natakiwa kuwa na mtazamo chanya na mambo mengi mengi ambayo tunajadili kwenye kipindi cha Furahia Mahusiano. Lakini katika hapa na kuonyesha kwa kifupi tu ili upate mwanga, hata baadaye unapokutana hali kama hizi uwe mshindi katika washindi. Asante sana, Mungu akubariki. Tuonane tena next time. Bye bye.